Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ally Possi amesema serikali itaendelea kulinda haki ya upatikanaji wa habari kwa wananchi kulingana na katiba ya nchi, ikiwa ni pamoja na kutekeleza makubaliano ya kimataifa ambayo serikali ya Tanzania imeingia. Juliet Robert na taarifa zaidi.
Ni katika mkutano uliojumuisha wadau mbalimbali wa sekta ya habari kuelekea siku ya uhuru wa habari duniani ambayo huadhimishwa Mei 3 kila mwaka, uliolenga kuikumbusha jamii na serikali juu ya umuhimu wa kulinda haki ya kupata habari na mchango wa wanawake katika vyombo vya habari, hususan katika kukabiliana na vitendo vya unyanyasaji wa wanawake na watoto.
Kauli mbiu hii pamoja na mambo mengine itatoa wito wa kutathmini na kutathmini habari manufaa ya umma, ikiwa ni pamoja na kuangalia jinsi ambavyo vyombo vya habari vinaweza kuandaa, kupokea, kusambaza maudhui ili kuimarisha uandishi wa habari na kuhakikisha sheria ya uhuru wa habari na sheria na uhuru wa habari, haki ya kupata taarifa vinatekelezwa kikamilifu.
Baadhi ya wadau wakiwemo wakuu wa mashirika ya kimataifa nchini wamesema bado kuna changamoto katika utoaji wa upatikanaji wa habari, hivyo inahitaji ushirikiano wa pamoja baina ya wadau, vyombo vya habari, serikali kuhakikisha haki ya kupata habari haivunjwi, ikiwa ni pamoja na utoaji wa taarifa za wanawake ambao hukutana na ukatili katika jamii.
Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuendeleza uelewa na umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari, kukumbusha serikali na jamii umuhimu wa kuheshimu na kulinda haki na uhuru wa habari. Vile vile ni kuwakumbusha watu na kuheshimu na kulinda uhuru wa habari kama ilivyotamkwa katika ibara ya 19 ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu.
Media workers remain crucial to helping us make informed decisions, especially during these times when the world is fighting a pandemic and access to timely and accurate information can quite literally mean the difference between life.
Vyombo vya habari na wanahabari ni muhimu katika kutusaidia kufanya maamuzi, hasa wakati huu ambao dunia inapambana na virusi vya korona. Taarifa ni bidhaa ya umma na sisi tunategemea ili kufanya maamuzi sahihi katika maisha yetu ya kila siku.
As highlighted by the theme of this year's World Press Freedom Day, information is indeed a public
Vyombo vya habari vinatakiwa kuwa na mazingira mazuri katika kufanya kazi zake.
The theme of this year's celebration of the World Press Freedom Day is information as a public good.
Ujumbe wa mwaka huu katika kuadhimisha siku ya uhuru wa habari duniani ni habari kwa manufaa ya umma. Wanahabari wanawake na wanaume wote wana jukumu la kuhakikisha wanatoa taarifa kwa jamii zenye kujenga na kukuza uelewa.
Women, as well as men, journalists, have played a key role in informing the public and building.
Katika mkutano huo pia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa kushirikiana na chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA na wadau wengine wametoa tuzo ya heshima kwa wanawake 25 wa sekta ya habari kutambua mchango wao katika kukuza sekta hiyo na kuwainua wanawake wengine. Miongoni mwao akiwemo mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mhavile aliyetambuliwa kama mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya juu katika chombo cha habari nchini Tanzania.
Director in Media. She is the Executive Director of IPP Media, the first woman to hold the position of Chief Executive Officer in the media in Tanzania. Hongera sana. Makofi zaidi na zaidi na zaidi.
Ukishajua unataka kufanya nini kwenye nafasi uliopewa, inakuwa ni rahisi sana katika kuwaongoza wenzio. Na siku zote kitu ambacho mimi huwa nakumbuka, nasema kwamba mimi nimefikaje hapa? Nimefika hapa kwa sababu niliaminiwa. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi siku zote wajibu wangu, na mimi kama kiongozi siku zote wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba nawaamini wale naowaongoza, na hakikisha kwamba wao wanatoa mchango wao kwa kujiamini wao kwamba kile wanachofanya ni sahihi. Kazi yangu mimi ni kumwelekeza pale ambapo amechemka na anatakiwa achemke ili aweze kujifunza. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kazi ina changamoto, hapana, inategemea jinsi ambavyo mwenyewe unaiona. Na tuzo hii nashukuru kwamba nimetambulika kati ya wanawake ndani ya nchi yetu ambao wameweza kuweka mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya habari. Na nina imani kwamba huko tunakokwenda ni kuzuri, kwa sababu wanawake wengi sana wanafanya kazi nzuri sana. Lakini wakati huo si wanawake pekee yao, lazima kuwa ni kubeba ile tasnia nzima, kwamba watangazaji, waandishi wa habari wote lazima wawe Wana taaluma kwanza.
Tuzo hii ina maana kubwa kwangu kwa sababu inathamini mchango wa waandishi wa habari wanawake, na huwezi kuthaminiwa kama mwenyewe hutojiamini, hutokuwa na nidhamu na hautokuwa mchapakazi.
Inanihamasisha kwa sababu inatupa nafasi sisi wanawake ambao tuko kwenye media kuwahamasisha wengine, kwa sababu ni kweli ofisi nyingi za editorial rooms zinakuwa na wanaume wengi, na kwa hiyo kuna issue nyingi za wanawake ambazo zinakuwa hazipewi kipaumbele katika editorial news za siku. Kwa hiyo imenihamasisha na nategemea pia na shauku kwamba wasichana wengine wadogo kama mimi nilivyoanza, nilianza nikiwa miaka 23, wahamasike pia na wao kujiingiza katika uongozi wa media, kwa sababu tukiwa wengi katika uongozi tunaweza tukabadilisha ile mitazamo ambayo ipo sasa hivi.
Tuzo hii ya heshima pia imetolewa kwa aliyekuwa mtangazaji wa ITV marehemu Blandina Sembu kwa mchango wake wa kutangaza masuala ya wanawake, tuzo ambayo imepokelewa na mtoto wake Joynes Wanjiru. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.